Vile vile, kwa sababu hawakulia, hawakulilia dhambi zao duniani, hawakuzililia nafsi zao duniani. Sasa wanalia, wahum yastarikhuna fiha, katika pahala ambapo la yamutu fiha wala yahya, hakuna maisha wala hakuna uhai wala kufa. Fa inna ahla an-nar yabkun, watu wa motoni wanalia, hatta tasira dumuahum au tasira fi wujuhihim aljadawil. Sikiliza kilio chao ndugu zangu Waislamu, wanalia hadi nyuso zao zinatengeneza mifereji sehemu za kupita machozi. Zile sehemu zile ambazo machozi yanapita inafanya mifereji kama vidonda au vile ufa usoni wa kupitisha machozi. Fa inna ahla an-nar yabkun hatta tasira fi wujuhihim aljadawil fatanfudhu ad-dumu', machozi yao yanakauka. Fatataqarrahu uyunuhum, baada ya kukauka machozi, sio kama watanyamaza, wataendelea kulia. Sasa hakuna machozi, macho yao yataota vidonda kwa wingi wa machozi yao, kwa wingi wa machozi yao. Anasema sallallahu alaihi wasallam, law anna sufuna ujriyat fiha lajarat, laiti ingetoa majahazi au meli zipita juu ya machozi yao, basi yangepita, meli zingepita pale pale. Ahin thumma ah, ahin thumma ahin ala qulubina wa qasawatiha. Wallahi ndugu zangu Waislamu, wallahi ndugu zangu Waislamu, nyoyo zetu ni ngumu. Ikiwa mambo kama haya hayatushtui wala hatuogopi, na baadhi yetu labda ndugu zangu Waislamu, sallallahu naomba asiwepo hata mmoja kati yetu, semeni amin. Mnaweza mkatoka hapa mkayasahau yote tuliyoyasema, kaan lam yakun shay, utafikiri hatukusema kitu. Nyoyo zikifa ndugu zangu Waislamu, basi hakuna tena usalama qiyamani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi akitueleza, ukitaka moyo wako ulainike ufanye nini? Nami nausia niliotoa mara ya mwisho nilipokuja hapa, nasema ndugu zangu Waislamu, nchi yetu ni nchi ya joto kali sana, na kuna watu wanafanya kazi juani. Hao watu, hebu toka kidogo na maji ya kunywa wanyweshe kidogo, moyo wako ulainike. Wallahi ndugu zangu Waislamu, tuona maajabu. Jumatano andaa maji katika friji yako, chupa 100, 200, 1000. Siku ya pili Alhamisi asubuhi, amka na gari yako, anza kuwanywesha. Ile mabda fikra yenyewe na kutaka wakati unawapa maji, zione sura zao. Kuna watu ndugu zangu Waislamu, unawakabidhi maji mkononi, haamini, anaona ni ndoto kuyapata yale maji. Utafikiri amepata nyota ya jaha, utafikiri amepata kitu. Wallahi utashangaa, huyu mtu mbona amefurahi hivi? Una wengine unawapa maji, haamini kwamba ameona maji, haamini, haamini. Utakuta toka asubuhi hadi umemletea yale maji, asema hivi ni kweli ni ndoto au ni kweli nayoona ya maji? Utalainisha moyo wako kwa haraka kama hii. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira, in ahbabta an yalina qalbak, ukitaka moyo wako ulainike, famsah ra'sa alyatim, mfute kichwa yatima kwa kumhurumia. Wa at'im almiskin, na mlishe lisha masikini, lisha masikini. Ndio maana kama alivyowaelekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sahaba zake kwa aya, mimi leo nawaelekea watu wa mkono kwa mkono hadi peponi kwa aya. Masahaba walikuwa na jibu lao, nataka mimi na nyie jibu letu liwe majibu la masahaba. Anasema subhanahu wa ta'ala, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubahum, hivi haujafika wakati kwa wale walioamini zinyenyekee nyoyo zao, lidhikri llahi wama nazala min alhaq, zinyenyekee nyoyo zao kwa kumkumbuka Mola wao na haki iliyoteremka. Swali ndugu zangu Waislamu, wakati haujafika bado? Nauliza swali, nataka jibu. Wakati haujafika bado? Sahaba walisema ana ya Rasulullah, au ana ya Rab, ana thumma ana thumma ana. Alam yani, semeni ana ya Allah, wakati umefika ya Allah. Bala ya Rab, qad ana alwaqt. Ibn al-Qayyim anasema ndugu zangu Waislamu, ma duriba abdun biuqubatin a'dham min qaswatin fil qalb, mtu hajapewa adhabu iliyo mbaya kuliko zote kama ugumu wa moyo. Walbu'd anillah, na kukaa mbali na Allah. Sikiliza, kisha akasema wama khuliqat an-nar illa liidhabati alqulub alqasiya, moto wa Jahannam haukuumbwa ila kwa sababu ya kulainisha, kuziyayusha nyoyo zilizo ngumu. Wa inna ab'ada alqulubi ila Allah alqalbu alqasi, na hakuna moyo uliokuwa mbali kama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama moyo ulio mgumu. Wa idha qasa alqalb qahitat alain, na moyo ukiwa mgumu basi macho yanapata ukame, hayanyeshi machozi tena. Yazid Ar-Ruqaishi anasema idha anta lam tabki ala dhanbika faman yabki laka alayhi min ba'dika, kama sio wewe ndiyo utakayelilia dhambi zako, aje nani baada yako akulilie nani? Wallahi ndugu zangu Waislam, kuna baadhi yetu kati ya watu ambao tunaishi katika ardhi waliwahi kuolewa na sasa wameolewa tena, waliwahi kuoa na sasa wameoa tena, yule mke au yule mume alishakufa. Wallahi utakuta leo walishawasahau kabisa, kwa sababu leo wameolewa au wameoa aliyekuwa mzuri kuliko yule aliyefariki, aliyekuwa na mali kuliko yule aliyefariki, hata kumlilia hata kumkumbuka hamkumbuki, anataka akumbushwe fulani, na alikuwa ni mume wake na watoto, alishawasahau. Sasa ikiwa sio wewe ndiyo utakayelilia dhambi zako, aje nani alilie dhambi zako baada yako? Ilitakiwa aula ni wewe ndiyo ulilie hizo dhambi kabla haijafika siku hiyo. Ndugu zangu Waislamu, namalizia mhadhara wangu ndugu zangu Waislamu kwa nasiha za haraka haraka, nasiha za haraka haraka. Nasiha ya kwanza, ibki ala nafsika, lilia nafsi yako. Indama tajiduha dhaifatun amama shahawat, ukikuta nafsi yako ni dhaifu mbele ya matamanio, umepewa mkataba wa haram, pale pale unatia saini, umefanya, umesema sema uongo unitetee kwenye kesi, umesema. Ukijikuta hivyo, ililie sana nafsi yako. Ukikuta nafsi yako aziz inda almaasiya, inafanya dhambi kwa fakhri, dhambi kwa fakhri, yani mtu anajiona, anakuja kuhadithia kabisa, unajua jana usiku nilikuwa wapi mimi nyie, kwa sinema au na mwanamke wa haramu, ndiyo anajifakhirisha. Siku moja walikuwa wametoka vijana wawili, ndugu zangu Waislamu, sallu ala Muhammad, wametoka kazini ndani ya gari wanaelekea nyumbani. Yule dereva akataka kumuonyesha mwenzake ufundi wa driving. Asema unataka nikuoneshe ufundi wa driving? Asema nionyeshe. Basi akafanya fujo fujo zake barabarani, overtake wrong nini nini, marongo rongo tupu, ndio ufundi huo. Sasa mbele ya safari, subhanallah taala, kulikuwa kuna mtoto wa mbwa amekaa chini karibu na barabara. Na unajua mbwa akikaa mikono yake inakuwa mbele ya uso wake, mikono inakuwa mbele hivi, mbele ya uso wake. Alipoona mbwa kwa mbali, mtoto wa mbwa akasema, sasa nitakuonesha uhodari wangu katika driving. Sema uhodari gani inshallah? Anasema hivi, unakaona kale kambwa kale? Sema naam, nakaona. Anasema nitapitia kwa tairi mikono yake tu bila kumgusa hata pua. Nitapitia mikono yake tu bila kugusa hata pua yake. Nitakuwa bwana, ittaqillah ittaqillah. Sema wewe subiri, dhambi mimi nitabeba dhambi. Watu wanajifakhirisha na dhambi. Dhambi zangu takia nini? Nitakuonesha sasa hivi. Jamaa akamzuia, hakukubali. Almuhim, amekwenda akampitia yule mbwa mikono tu. Maskini mbwa ikambidi lazima akatwe mikono, aishi hivyo hivyo. Zimepita wiki mbili tu. Wiki ngapi ndugu zangu Waislamu? Kama tudin tudan. Ametoka kazini na rafiki yake yule yule, au ni kuonesha ufundi. Pale alipomkanyaga yule mbwa akapata pancha pale pale. Kapata pancha wapi? Pale alipomkanyaga yule mbwa, mtoto wa mbwa. Sasa ameteremka kwenda kubadilisha tairi, kaenda kuchukua jeki, anapandisha jeki pa ta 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 ta, amefungua tayari zile bolt, anataka kulitoa tairi, mikono yake tayari ipo chini ya tairi, anataka kulivuta hivi, jeki ikafyatuka. Na unajua tairi halina pumzi, uzito wa gari na ringi, Yote yakaja juu ya mikono, tena viganja vya mikono viwili vyote iko chini hapa, hadi mwenzake aje ainue jeki, mikono imeshapiga ukijani, hadi akimbizwe hospitali, mikono imeshapiga usi, x-ray, lazima mikono ikatwe. Mbwa, kiumbe cha Allah kimekukosea nini wewe? Kakatwa mikono miwili. Unapojikuta una fakhri wakati unaasi, ililie sana nafsi yako. Unapojikuta kwamba unaona mabaya huyakatazi, unaona watoto wako wanaona yaliyoharamishwa na Allah nyumbani hauyakatazi, lilia sana nafsi yako, kwa sababu una majukumu makubwa siku ya Kiyama. Lilia nafsi yako sana unapoona watu wema unawacheka na wema wao, ndevu zao na hijabu zao. Ililia sana nafsi yako. Ililia sana nafsi yako unapokuwa unakimbilia sana ya dunia na msikitini haupo, au kushindana mema haupo. Ililia sana nafsi yako. Viwanja, maakaunti ya benki, magari, kasri, villa, twin villa nini, msikitini haupo au unachelewa, sadaka hauna. Ililie sana nafsi yako unapokuwa ibada zako za sala zote zimebadilika kuwa ada, siyo ibada. Sala zote unasema inna atainaka, zote inna atainaka, zote inna atainaka, zote inna atainaka. Ukibadilisha inna atainaka, inna atainaka qul huwallahu ahad. Ukitakubadilisha qul huwallahu ahad katika rakaa ya kwanza, inna atainaka. Sizungumzii sura kwamba ni mbaya kuisoma au sio, lakini kuzoea ile rotini ya kila siku hadi ibada imekuwa nini? Ada walaisat ibada. Ililie sana nafsi yako, kwa sababu hauna utamu tena wa ibada. Ililie nafsi yako unapojikuta unafanya dhambi, wakati unalifanya unadhania kwamba hakuna anayekuona hata Mwenyezi Mungu. Ililie sana nafsi yako, utakuja kuulizwa, hivi ulikuwa unadhania wakati unaasi ukajificha mbali na watu nilikuwa sikuoni? Siku ya Kiyama, na uandae jibu hayo. Ililie nafsi yako, ukiikuta nafsi yako inakubali sana madhambi, inakubali madhambi wala haishtuki. Ililie sana nafsi yako. Ililie nafsi yako unapokuwa haupati utamu wa ibada. Ililie nafsi yako unapojikuta maisha yako yote umemaliza katika upuuzi, na hadi leo unataka kuendelea na upuuzi unaoishi nao, hakuna ibada wala hautaki kubadilisha wala kugeuza. Ililie sana nafsi yako unapokuta kwamba wewe una maasi mengi sana, tena mengi sana. Kuna maasi unayajua na unasema hili dhambi kama kuna kuangamizwa siku ya Kiyama litaniangamiza zaidi, lakini hautaki bado kuleta toba. Madhambi ambayo hayatubiwi, watu watashtuka kwamba wao wameyakuta siku ya Kiyama. Dawa ya kufutia madhambi ni toba, ni toba ili usiyakute madhambi yako siku ya Kiyama. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumejua katika mhadhara wa leo kwa wale ambao walikuwa hawajui, na nimewakumbusha wale ambao walikuwa labda wameghafilishwa na fitna za dunia kwamba kulia ni sunna mojawapo katika sunnatul huda, sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulilie dhambi zetu, tuzililie nafsi zetu. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku fulani akatuona tunalia, akatuokoa na ghadhabu na adhabu zake na peponi akatuingiza. Katika theluthi ya mwisho usiku, kaa peke yako, lilia dhambi zako, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe adhabu zake. Lia kwa kutamani fadhila zake, lia kwa kutamani akutengenezee maisha yako. Ewe ambaye hauna kizazi, hauna watoto, mlilie Mwenyezi Mungu, mtoto atakuja. Ewe ambaye una maradhi, mlilie Allah, yule ambaye ndiye aliyoyaleta atayaondoa. Unamlilia nani kama sio Allah? Wewe unaposimama mbele ya msala ukawa unamdhania mwingine ambaye atakutengenezea mambo yako, wakati umesimama mbele ya yule anayetengeneza mambo, ishakia akili yako. Umesimama mbele ya yule anayetengeneza, huwa alladhi yusayirukum fil barri wal bahr, alafu akili yako inakwambia nini? Yupo mwingine ambaye sio huyu atakayenitengenezea, na yeye ndio aliyemuumba huyu. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, sema naam. Kulia ni sunna katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anzeni kujiliza kama hamlii, kulia kutakuja. Na mwezi wa Ramadhani huu hapa njiani, shahrul qiyam, Shahru al-itq min an-niran, shahru as-siyam, shahru al-buka. Unaona katika television kinachochekesha, unaona kuna unahadithia wenzako, ya akhi, masha Allah, jana nimeona Makka al-Mukarrama wakati wa dua watu wanalia ajabu. Wewe umelia kwa kilio chao. Unamsifu, nimeona katika YouTube, sijui katika television, katika musabaka wa Qur'an, mtoto wa Ethiopia analia, amesoma Qur'ani, wallahi ajabu yule mtoto. Wewe na mtoto wako mnalizwa na Qur'ani? Ndio swali. Sio Muethiopia wala mbongo wala mnani. Muethiopia kalia, wewe na watoto wako mnalizwa na Qur'ani? Ndiyo masala. Kwa hiyo tuzingatie haya ndugu zangu Waislamu na mengine. Na usia wa mwisho, usikubali kulainisha moyo wako na mziki. Kilainisho cha moyo wa muumini peke yake ni Qur'ani. Kilainisho kinacholainisha ulaini wa moyo ni Qur'ani peke yake. Usikubali kulainishwa na dunia au na chochote katika dunia. Sawa Waislamu? Tuseme insha Allah. Tuseme insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala khairil bakkaina ya Allah. Allahumma salli ala sayyidil bakkaina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidil bakkaina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidil bakkaina Muhammad. Wa salli alayhi wa sallim tasliman kathiran ila yawmiddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma irham abaratina. Allahumma irham tadarru'ana ilayk. اللهم اجعلنا من البكائين من خشيتك الذين حرمت وجوههم على النار. اللهم اجعلنا من البكائين من خشيتك يا رحمن الذين حرمت دموعهم وحرمت وجوههم وأعينهم على النار. اللهم حرم لحومنا ودماءنا وشعورنا كل شيء منا على النار. اللهم حرمنا على النار وحرم أحبائنا على النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا وصالحات أعمالنا، وتجاوز اللهم عن سيئاتنا فإنها كثيرة يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نستغفرك استغفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. اللهم اجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا ممن قام رمضان إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا ممن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم بلغني ومن اللهم بلغنا ليلة القدر. اللهم بلغنا ليلة القدر. اللهم بلغنا ليلة القدر واجعلنا ممن قامها إيمانا واحتسابا. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا على النار. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وصحبة الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك يا أرحم الراحمين. اللهم قنا عذاب النار يوم تبعث عبادك. نسألك اللهم من فضلك ونعوذ بك اللهم من عذابك. رب ارحم والدينا كما ربونا صغارا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم بارك لنا في محاضراتنا هذه واجعلها سببا في هدايتي وهداية كثيرا من المسلمين في العالم وتثبيت كثيرا من الحق يا الذين آمنوا سوى سبيل. وآخر اللهم ربنا أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين وقطع اللهم دابر أعداءنا أعداءك أعداء الحق أعداء الدين وأطلع اللهم الأمم باقية. اللهم إني أحبهم فيك. اللهم إني أحبهم فيك. اللهم إني أحب هؤلاء فيك فحرم لحومهم ودماءهم وآباهم على النار يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na mkono kwa mkono hadi peponi, na tusahawane mimi na nyie katika dua zetu njema. Jazakumullahu anni wa anil islami khaira.
يا من تجهل معنى الدنيا وتداعب أطيافا تفنى، يا من تجهل معنى الدنيا وتداعب.